Jua nyota yako ya mafanikio kiuchumi imechukuliwa. Nyota yako ya mafanikio kiuchumi, fedha, sema fedha. Kuna watu wengi sana wamejikuta walianza vizuri na mitaji mizuri ya kibiashara, lakini unapigiwa simu fulani, naomba bwana unikopeshe milioni 1 kwa sababu nina mzigo nachukua Nairobi au Dubai, lakini nimepungukiwa na kiasi fulani. Kuwa makini, kwa sababu sio kila mtu anayekuomba fedha ni mtu mzuri. Watu wengi huchukua nyota za watu hivyo. Unashangaa umempa mtu fedha na utajiri wako umeenda.
Ukimrudishia kwa M-Pesa. Ukimrudishia kwa M-Pesa.
Yaani chochote, Bible inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake ilipo.
Amen.
Fedha ya mtu ilipo ndipo na roho yake ilipo. Angalia hata watu wengi. Hela inaweza ikakaa benki, lakini roho yako yote umelala nyumbani kwako ila inawaza mamilioni ulioweka benki. That means ile roho, ile fedha, kwa sababu fedha ni roho, imeunganishwa na roho yako. Kwa hiyo ukiitoa madam iko kwenye himaya yako, inapeleka sehemu ya uhai wako kwa mtu mwingine. So fedha ni jasho, ni damu ya mtu. Ndio maana mtu anasema damu ya mtu hailiwi, jasho la mtu haliliwi, aliendi bure bure. Maana yake uliifanyia kazi, alafu labda mtu akakudhulumu. Watu wanaishia kusema unajua jasho la mtu haliliwi. Kwa nini? Uhai wa mtu hauliwi. Ni fedha, ni roho, na uhai uko ndani ya damu. Soma ile Lawi 11, 17, 11. Tumepewa damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho, maana uhai ukaa katika damu. Bwana asifiwe sana. So kama fedha inaweza ikakumala, fedha imebeba uhai wako, sehemu ya maisha yako, sehemu ya jasho lako. Unapompa mtu umempa uhai wako. Ndio maana hata ukitoa sadaka, ile sadaka haionekani fedha, inaonekana uhai juu ya madhabahu, damu juu ya madhabahu. Sio kama watu wanaelewa. Ndio maana naambia watu, I want to tell you the truth. Kama ukitoa fedha yako mahali ambapo si sahihi, roho yako ambatana na ile madhabahu. So ukitoa fedha yako support kazi ya Bwana, labda kama Pastor Malisa. Ndio maana unashangaa mtu, sijawahi kukuombea by any chance, hata tuliokutana labda hivi, lakini sijawahi kukugusa. Lakini unaota napigana vita yako. Ghafla tu umeniona kwenye maono napambana kwa ajili yako. Jua ni ile fedha uliyoiunganisha na neema ya Mungu iliyo juu yangu inaenda kwenye maisha yako.
Amen.
Sio kama naeleweka? Ndio mambo yanavyoendaga. You supposed to know that. Mtu anasema nimeona labda mwalimu fulani ananiombea. Nimeona mtumishi fulani ananiombea. Mimi hizo vitu nishautanaza. Mtu ananiambia nilikuwa kwenye chumba cha ICU nafanyia nini? No, sio ICU. Wapi kule anapofanyia operation? Theater. Amepigwa tayari na sindano, lakini katika ulimwengu wa roho ameniona nimemshika mikono ninaomba. Na nilipokuwa ninaomba, wale madaktari wameangalia ndani, kulikuwa kuna uvimbe, sasa haupo tena. Ikabidi wamtoe. Mwambie hatuoni kile kitu ambacho kimetuleta tuwepo hapa.
Amen.
So why? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna namna alijiunganisha na Malisa au alijiunganisha na madhabahu ambayo nilikuwa nafanya kazi wakati ule.
Amen.
Sio kama naeleweka? So chunga sana namna unavyotoa fedha, maana unatoa uhai wako. Na wengi mmeibiwa kibiashara, chuma ulete, sema chuma ulete. Ndio zinakuja hivyo sasa. Naomba change. Nini ufanye? Funika fedha yako kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Before hujaitoa itamkie, maana ni roho. Naambia fedha ni roho. Bible inasema fedha imejaribiwa zaidi ya kama mara 7. Wewe ni roho na mimi ni roho. Katika jina la Yesu hutaruhusu mauti kwenye maisha yako. Hutaruhusu mapoza kwenye maisha yako. Hutaruhusu chuma ulete kwenye maisha yako. Na ukienda ukikutana na madhabahu bomoa. Inasikia.
Amen.
Ikienda kweli yule mtu anaweza kukwambia nimeshapata, chukua, nimekurudishia. Nimepata, chukua. Why? Kwa sababu ile fedha iliambatana na nguvu ulionayo. Na ndio maana unapaswa kuwa na watu wenye nguvu in your life. Kama babako ni weak, na wewe lazima utakuwa weak. Lakini kama mimi babako nina nguvu kwenye ulimwengu wa roho, huwa na hakika utakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe sana. Ndio mambo yanavyoendaga. Usikae chini ya watu walioshindwa, never ever.